Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia hapa, na sisi tunakujuza ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Nayo taarifa kuhusiana na kibali ambacho kimemkwamisha kocha wa Yanga. Sasa hii ndio sababu ambayo Yanga iliwafanya kuweza kumpa Mwambusi kijiti cha kuweza kukinoa kikosi hicho hadi mwishoni mwa msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, wakati wakiendelea kuweza kushughulika na mambo hayo ya kuweza kuhakikisha kwamba kocha anatua nchini ama anawasili hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo nitakufahamisha kwa undani zaidi kwamba imekuwaje, kitu gani ambacho kimetokea na mchakato umefikia wapi au wamepambana kwa kiasi gani. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana. Ikiwa ni mwendelezo wa zile siku 21 za maombolezo, tukiwa bado tuna majonzi, tukiwa bado tuna masikitiko makubwa sana, tukiwa bado tunaendelea kuendelea kuweza kufarijiana, tukiwa bado tunaendelea kuweza kuteana moyo kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametutoka na Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mengi ambayo aliweza kuweza kuyafanya kwenye sekta mbalimbali, hata ikiwemo sekta ya michezo pia. Tutaendelea kuweza kumwenzi kwa yote ambayo aliweza kuweza kuyafanya. Tuendelee tu kumwombea, lakini pia tuendelee kuweza kuliombea taifa kwa ujumla katika kipindi hiki. Watanzania tuendelee kuweza kushikamana, hilo ndio jambo la msingi zaidi. Kama tayari ushakwisha kusubscribe, big up sana kwako, lakini kama bado, muhimu sana na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Niko tayari kuweza kukufahamisha kipi ambacho kinaendelea au yapi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Nayo taarifa kwamba kibali imekuwa ni tatizo, kibali ambacho kimemzuia kocha mpya wa Yanga kushindwa kuweza kujiunga na kikosi hicho au kushindwa kuweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania. Imekuwa ni tatizo hilo, na uongozi wa Yanga umeweka pembeni sasa mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu mpya wa timu hiyo anayekuja kuweza kuchukua nafasi ya Mrundi Cedric Kaze, huku kibali kikitajwa ndio tatizo au ndio sababu ambayo pia imepelekea kuweza kusubiria sasa kwa hivi sasa au kuweza kuona kwamba wafanye nini ili kuweza kumleta kocha huyo mpya. Na Mwambusi anaendelea na kikosi au anaendelea na timu lakini kocha mpya akiwa na subiriwa. Hiyo ikiwa ni siku chache walitangaza kumshusha Mfaransa ambaye huyo atakuwa ndiye kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga baada ya mipango yote kuweza kukamilika au kila kitu baada ya kuweza kukikamilisha vizuri wao kama uongozi, na baada ya kuweza kupitia zile CV zote na wakajiridhisha kwamba nani atawafaa au nani anafaa kuweza kukinoa kikosi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni swala hilo tu, na mchakato umekwenda vizuri au mambo yamekwenda vizuri. Yanga wameachana pia na Mfaransa Hubert Velud ambaye mwanzo alitajwa na walishindwana katika maslahi ikiwemo mshahara na fedha ya uhamisho kabla ya Yanga kuweza kutua kwa kocha mwingine ambaye ni moja ambaye anatajwa kuweza kuchukua nafasi hiyo. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba kamati ya ufundi ya Yanga iliyo chini ya Dominic Albanas ambao wamekuwa wakikutana kwenye vikao kadhaa mara kadhaa hivi kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, na kwenye kikao kingine walikutana kwa ajili ya kuweza kumwandalia tiketi kocha huyo atakayeweza kuweza kutua hapa nchini Tanzania. Lakini Sebastian Min ambaye huyo anatajwa kwamba ndiye atawasili kwenye ardhi ya Tanzania, ameshawahi kuweza kuzifundisha timu za taifa ikiwemo timu ya taifa ya Kenya kwa maana ya Harambee Stars, lakini pia ameshawahi kuweza kuifundisha timu ya taifa ya DR Congo, lakini pia ameshawahi kuweza kuifundisha timu ya taifa ya Ikweta ya Guinea kule, na pia ana CV nzuri kwa maana ya kwamba mambo yake yanaonekana kwamba ni mazuri. Kwa hiyo huenda Yanga wakawa wamepata kocha mzuri zaidi. Na mtoa taarifa amesema kuwa Wamepanga kumchukua kocha huyo mwenye uwezo na uzoefu wa soka la Afrika. Hivyo katika kikao hicho cha kamati hiyo ndiyo imeamua kocha yupi watakayempa nafasi au watakayempa timu. Na ofisi zote za wizara mbalimbali, kwa mujibu sasa mtoa taarifa ambavyo amenukuliwa, anasema ofisi zote za wizara mbalimbali hivi sasa zimefungwa kutokana na kubanwa na majukumu ya msiba waliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli. Hivyo ni ngumu kwa kocha huyo mpya kuweza kupata kibali wakati nchi ikiwa katika maombolezo. Sasa hivi unafahamu tupo kwenye maombolezo. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu mojawapo ambayo imepelekea mchakato wa kushindwa kuweza kufanya maandalizi au kuweza kuandaa baadhi ya vitu ili kuweza kumleta kocha huyo. Hiyo ndiyo sababu mojawapo. Amenukuliwa mtoa taarifa na kusema kwamba tumepanga kocha atakayekuja aanze kazi moja kwa moja, hivyo tumeona tusubirie mazishi. Tulikuwa tukisubiria mazishi na pia maombolezo kipindi hiki ambayo yapo yapite ili tumalize mchakato huo uliokuwa katika hatua za mwisho. Kwa hiyo pia hicho ni kitu kingine ambacho kinasubiriwa mara baada ya siku hizi 21 zitakapokuwa zimeweza kuweza kumalizika, basi mchakato utaendelea, na kwa sababu walikuwa hapo katika hatua za mwisho kabisa, kilichobaki ni kumtangaza pekee, kwani tayari tunayo majina matatu ya makocha ambao CV tumezipitia na kushawishiwa nazo, hivyo mojawapo ndiye atakuwa kocha. Hivyo hadi kufikia Jumamosi atakuwa tayari ameshajulikana, kwani siku hiyo kamati hiyo ya ufundi itakutana. Kimeeleza chanzo hicho ama mtoa taarifa ambaye amenipenyezea taarifa hii. Sasa nilitaka pia kuweza kufahamu kutoka kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ambaye yeye amesema hivi sasa nchi ipo kwenye maombolezo ya msiba mkubwa wa aliyekuwa rais hayati Magufuli, hivyo kila kitu kimesimama hadi tutakapo kuwa tumepita hapo. Hivyo wanayanga wao watulivu katika kipindi hiki ambacho tunapitia. Kwa hiyo ni taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Nimeweza kuweza kukufahamisha kipi ambacho kinaendelea pamoja na mchakato pia wa kocha mkuu, kibali na mambo mengine. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda vizuri mara baada ya kipindi hiki tunachokipitia kitakapokuwa tumevuka salama, basi kila kitu kitakwenda vizuri. Big up sana kwa Karim, haya, asante. Lakini pia Elizabeth Charles, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Rashidi Mohamed pia, Patrick Dominic aka Papli Gwanda, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitayapitia, ndiyo kazi yangu na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.